Ndoa na malezi. Waliokuwepo jana watakumbuka kwamba jana tulizungumzia misingi sita ya ndoa. Wangapi walisikiliza mada hiyo? Tunyoshe mkono juu. Nyosha nikuone. Tushushe. Wangapi hawakuwepo jana na hawakuisikia? Tunyoshe mikono juu. Tushushe. The same, wanafanana fanana, japo waliosikia ni wengi kuliko ambao hawajasikia. Basi tutaangalia alternative ya kuizungumza tena siku za usoni, kwa sababu jana tayari mada hii ilishazungumzwa, na nadhani leo tuende katika mada nyingine badala ya kuizungumza misingi sita ya ndoa. Na kubwa linalozingatiwa ni kuhakikisha ujumbe unakufikieni karibu ujumbe wote. Ndugu zangu wakina mama, tunaamua kuleta mafundisho kwenu kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, mwanamke ni msikivu. Akiamua kusikia, mwanamke ni msikivu. Sababu ya pili, mwanamke ni mfuatiliaji wa kile alichokisikia. Na sababu ya tatu, mwanamke ni msambazaji mzuri wa kile anachokifahamu. Ndiyo maana leo umbea umekuwa unasikika haraka zaidi, kwa sababu wabebaji wa umbea ni wanawake. Ndiyo kweli. Yaani ni rahisi kuusambaza umbea kwa sababu wabebaji wa umbea ni kina nani? Wanawake. Yaani ili wala halihitaji tochi. Sio jambo la ajabu mwanamke akaacha jungu la maharage linaungua, akenda nyumba ya pili, akifika, Mama Hadija, shosi, nikwambie, nao mbichi. Yaani ukisikia nao mbichi, umbea. Umbea. Sasa ili usiitwe umbea, wameupa jina. Unaitwa nini? Ubuyu. Anao ubuyu mbichi. Sasa wewe kaa fikiria mibichi, mibuyu ya mashetani, kumbe sio. Huu ni ubuyu wa kimbea mbea. Kwa hiyo pia si tunaamini kwamba ukijenga fikra katika moyo wa mwanamke akakubali ulichokijenga na kukipanda mwilini mwake, mwanamke ni rahisi sana kukifanyia kazi na kukisambaza. Lakini hili hamjaanza wanawake nyie. Kanuni ya maumbile yenu ndiyo imefanya muweze kusambaza mambo. Yaani kanuni ya maumbile ya wanawake ndiyo inayolazimisha kusambaza mambo. Kama ilivyo kanuni ya maumbile ya wanamume kupenda penda wanawake, ndivyo hivyo hivyo ilivyo kanuni ya maumbile ya wanawake kupenda kusambaza mambo. Ukitaka mfano, muangalie Ibilisi na Bibi Hawa. Ibilisi laanatullahi alayhi alipotaka kumpoteza Adam, hakuweza kupita kwake moja kwa moja. Kwanza alikwenda kwa Hawa, akamsomesha umuhimu na ubora wa tunda, na akamsomesha kwa nini Mungu amesema wala takaraba hadhihi shajara, msiukaribie mti huu. Ibilisi akamsomesha mwanamke.
Mwanamke akaelewa. Ibilisi alipoondoka, mwanamke kwani angekula tunda mwenyewe tu akaamua kukaa tu kwenye ule mti mwenyewe, Ibilisi asingekuwa kafanikiwa? Angekuwa kafanikiwa. Lakini mwanamke akaona hata kaupata kwa Ibilisi wa moto. Alipokuja tu Adamu akamwambia, nikwambie shosti, na wa moto. Akampunguzia Adamu. Adamu naye kwa sababu hana breki kwa mwanamke, akajikuta kaingia mzima mzima. Yale yote aliyoagiza Mungu Adamu akayasahau, akafanya aliyoelekezwa na mwanamke, hali ya kuwa alipaswa tu kumuuliza, kwani wewe mambo hayo umeyapata wapi? Angejua tu. Lakini yeye kaona mke wangu hawezi kunidanganya, kwa sababu kamletea wa moto ukafanya kazi faster faster. Kwa hiyo wanawake duniani ndiyo chanzo cha kusambaza umbea, na wanauweza. Kama kuna kundi linauweza umbea, wanawake mnauweza umbea. Kwanza unasikia unakuwasha kwenye moyo, mpaka makalio kuyabandika nyumbani unaona shida. Yaani lazima umtafute shoga umpunguzie. Kwa hiyo mimi naamini mwanamke akitumika vizuri kwa ile kalba yake namna alivyo, basi unaweza ukausambaza ujumbe kwa haraka sana kwa jamii. Na ukitaka kuamini hilo, maeneo mengi mwanamke anatumika kama tangazo la biashara. Vyama vya siasa, wanachama wengi na wanaoongeza upigaji wa kura ni watu gani? Wanawake. Katika miziki na filamu, wanaofanya watu watamani kuziangalia filamu ni watu gani? Wanawake. Kwa hiyo kila kitu katika dunia hii akishirikishwa mwanamke ni rahisi kusambaa. Kwa hiyo tukasema tuitumie fursa hii kuzungumza nanyi na kuwapa faida hii iliyo katika A na B. Faida A, tunakwenda kuwaelekeza mada maalum ambayo Sheikh Dimoso ataifikisha, na baada ya mada hiyo mimi nitakuja kutoa darsa ya uzazi wa mpango, faida na madhara yake. Tuseme inshallah. Na kwenda kuizungumza hiyo mada kwa sababu nataka nikuonyeshe pia thamani ya matumizi ya V24. Wengi wenu hamjaijua vizuri. Kuna watu wanatumia waganga kuijenga ndoa. Kuna watu wanatumia waganga kuiponya ndoa. Kuna watu wanatumia waganga kuimarisha ndoa. Unapoteza muda na gharama. Uchawi haudumu. Uchawi haudumu. Siku mbili, siku tatu, mabadiliko yatatokea tu, mtarudi pale pale. Kuwa natural. Kwa hiyo inshallah sasa hivi tutamkaribisha Mwalimu Dimoso, atakuja kukaa kwenye kiti hiki nilichokaa mimi, ili sasa aweze kukufikishieni ujumbe, au atakapo hapo Sheikh Said, atakapo hapo aje hapa kwangu au kiti chako sogeza kwangu Mwalimu Dimoso, ili uendelee kuwapa watu faida. Na ikiwezekana simu umewasha umezima, maana ukawiaji kunipa shida, nizimie simu.
Imezima. Haina password.
Simu yako yenyewe hii ya kitaalamu sana, hata kuzima kwake mimi sijui.
Haina password.
Haina password. Yaani simu yako inakosa password. Yaani nyumba inakosa mlango, hatari hiyo. Simu inatakiwa ina password, pattern. Ila wanamume na si kiboko. Shikamoo sana wanamume, wanamume. Yaani wanamume hawaaminiki kama Haji Manara. Wanamume Wallahi wanamume waaminiki kama Haji Manara. Yaani masaa 10 unamsikia anatangaza wallahi atakinipa bilioni 10 mimi Simba sihami. Baada ya miaka miwili anasema hakuna klabu bora duniani kama Yanga. Shikamoo Manara. Hatari. Mara mimi mpaka najiulizaga, yaani Manara Yanga kafata pesa au kaenda kuhudumia mapenzi binafsi ya timu? Yaani hata sielewi. Maana kusema alikuwa anapenda timu, yule alituambia kuingia Yanga yeye hawezi kwa sababu utoporo. Kwa hiyo leo Manara kawa utoporo. Mama. Sasa wanamume hawaaminiki kama nani? Kama Manara. Yaani mwanamume sasa hivi atakwambia sina mwingine zaidi yako, akili yangu yote iko kwako. Akikugeuzia kisogo tu kafungua vikopa kwenye simu, honey, sweetie, baby. Yaani wanamume hawaaminiki kama Manara.
Yule ndo msemaji wa timu kubwa.
Msemaji wa? Na leo nasikia leo kuna siku ya wananchi. Leo kuna siku ya wananchi. Alhamdulillah, siku ya wananchi. Na duniani kuna wananchi na wenye nchi. Kuna wananchi na wenye nchi. Kwa hiyo wananchi leo wanafanya siku yao na wenye nchi wanawatazama. Si umenielewa? Ila mimi sina timu, msiniulize maswali. Kwa hiyo ndugu zangu, kwani mimi wewe wapi? Mimi sio Simba. Nani kasema mimi Simba? Kwani nyinyi wananchi wenye nchi? Ah, mimi simuelewi Manara. Manara mimi simuelewi kabisa. Yaani kila nikimtazama Manara huwa nawaona wanamume wanavyowapaka wanapenda, alafu anachepuka. Ndio ninavyomuona Manara mimi. Yaani anatangaza maneno mpaka unafika mahala unajiona nyumbani umetulia, hakuna mwingine ila wewe. Mwenda kamwangalie kwenye simu yake, ana meseji za vikopa kibao. Wanamume hawaaminiki kama Manara. Utanielewa tu baadaye, sasa hivi huwezi kunielewa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaingia.